Katika kipindi cha mwaka huu wa fedha wa ulioisha wa 23/24, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kutenga fedha takriban shilingi bilioni 56 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami zenye takriban urefu wa kilomita 39. Kwa maana kwamba karibia kila jimbo la uchaguzi la mkoa wa Mwanza limepata barabara ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Tuanze na barabara ya Nyasio Rugenzi. Barabara hii ina urefu wa kilomita 12, lakini serikali imeamua kutenga shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya kuanza kujenga kilomita 7 za lami. Tunaanzia upande wa Nasio tunaelekea Rugenzi. Hapa mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara hii anaitwa Classic Engineering Company Limited, hii inatoka Dar es Salaam, na amesha kwisha kuanza ujenzi wa barabara hii. Kwa leo yuko katika maandalizi hivi, baadaye ataanza kuweka kifusi na hatua mbalimbali za matabaka mbalimbali ya lami mpaka mwisho. Na mkataba wake ni wa takribani mwaka mmoja na nusu. Ni imani yangu kwamba ifikapo 25 mwezi wa 9 hivi atakuwa ameshakamilisha kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wananchi wa Ukerewe waamini tu kwamba barabara hii itakamilika kipindi hicho na wajipange basi, kwa sababu lengo la kujenga barabara ni kuchochea maendeleo ya wananchi pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji wa magari. Vile vile upande wa Sengerema tunayo barabara ya Kamanga Katunguru hadi Sengerema. Barabara ina kilomita 35. Kwa kuanza, serikali imetenga shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kilomita 3, ambako tumeanzia hapa Kamanga kuelekea Katunguru. Na mkandarasi anayejenga barabara hii ni anaitwa Jethoma, huyu anatokea mkoa wa Mara, na maendeleo ya mradi mpaka sasa hivi yako asilimia karibia 12, na mnavyoona makalvati ameshamaliza kujenga na roadbed tayari, anaendelea na hatua sasa ya kuweka tabaka zingine za barabara, yani kwa maana kwamba anaanza na G7 na kuendelea. Tunayo barabara nyingine ya Bukokwa kwenda Nyakalilo, hii iko jimbo la Buchosa, na barabara hii ina urefu wa kilomita 7. Kwa kuanza nako tumeanza na kilomita 3 kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami, na tunaanzia hapa Bukoko kuelekea Nyakalilo. Kandarasi anayejenga barabara hii anaitwa D4N na anajenga barabara hii kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 3.4, na mpaka sasa kama mnavyoona yuko karibia asilimia 9 ya maandalizi ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ameanza clearance, anaendelea na tabaka zingine za lami. Barabara ya Mwanangwa Misasi nyingine ambayo inatekelezwa katika awamu hii. Barabara hii kimsingi ni ina urefu wa kilomita 150, inatoka Mwanangwa kuja Misasi, Salawe hadi Kahama. Kwa upande wa Mwanza tuna kilomita 52, lakini kwa mwaka huu wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kuanza kujenga kwa kiwango cha lami, ambapo tutatarajia kujenga kilomita 3, na mkataba wa ujenzi huu ni muda wa mwaka mmoja. Tunatarajia mwakani mwezi wa 2025 Juni barabara hii itakuwa imeshakamilika kwa kiwango cha lami. Mkandarasi kama mnavyoona sasa hivi amesha roadbed ameshaandaa tayari, ana dampu sasa hivi kifusi ili aweze kuendelea na hatua zingine za ujenzi kwa kiwango cha lami. Mkandarasi huyu anaitwa Sivmark wa kutoka Dar es Salaam, na sasa hivi asilimia 9 za utekelezaji wa barabara hii katika ujenzi wa kiwango cha lami.